Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Hizi ni dakika 30 za kuweza kujadili moja ya jambo ambalo limekuwa gumzo katika juma husika. Na juma hili bado tumeendelea kushuhudia kitendo cha kuhamahama kwa wanasiasa. Wengi ni wale ambao wanatoka upinzani na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM, wakiweka bayana ya kwamba wanachokifata ni utendaji wa rais ambaye yupo madarakani, rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye nakualika kwa siku hii ya leo kuliangalia hili. Studio tumemwalika Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hiki ni moja ya vyama vinne ambavyo vinaunda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambao wenyewe ndio wamepata pigo. Kwa sasa watu wanasema ni 2-1, sababu mmoja wa CCM alitoka, lakini sasa UKAWA wamepoteza wabunge. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema.
Nurdin. Shwari kabisa.
Naam. Lakini pia tutakuwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Lenny Kasoga. Yeye ni mchambuzi wa masuala haya. Tutakuwa naye pia katika meza hii ili kuweza kuangazia kadri mambo yanavyokwenda hasa kwa upinzani. Karibu Dokta.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze kwako Dr. Mashinji. Ni pigo kwenu kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwa mwelekeo huu upinzani umevurugwa pakubwa.
Asante sana Nurdin. Ni kweli inategemea katika mtazamo umesimama wapi, na nikikumbusha tu kidogo, kuna watu walikuwa wanabishana, walichora namba 6, mmoja akawa amesimama kwenye mguu wa namba 6, mwingine kwenye kichwa cha namba 6. Sasa mmoja alikuwa anabisha anasema hii ni 9, mwingine anasema hii ni 6. Mimi sioni kama ni pigo kwa upinzani, ni pigo kubwa sana kwa taifa. Na kwa sababu tunajua nini kinaendelea, ni hizi siasa za kudhoofishana, ni siasa ambazo zimepitwa na wakati, kwa sababu hata kwenye dunia ya biashara sasa hivi duniani ishabadilika. Mtu mnayefanya naye biashara moja haumuiti kama mpinzani wako, unamuita kama complementer, yani mshindani. Kwa hiyo yeye anavyoinuka na unavyoinuka. Kwa hiyo unachofanya ni kuimprove kwenye kuboresha ile biashara yako ili wote muweze kukaa sokoni. Sasa unapofikiria kudhoofisha chama, hudhoofishi chama tu, kwa sababu hivi vyama vimeundwa kwa muda mrefu katika misingi ya kuweza kulijenga taifa. Kwa hiyo ili uweze kukidhoofisha lazima udhoofishe na taifa kwa njia moja wapo au nyingine. Mathalan, sasa hivi kuna watu wanajiuzuru katika nafasi zao za ubunge, na kwa takwimu zinazoonyesha kupitia kwenye tume ya uchaguzi ni mabilioni ya pesa yatakayotakiwa kwenda kurejesha hivyo viti. Kwa hiyo hii inatusukuma tena kurudi kwenye ajenda yetu ya kuwa na katiba mpya, ambayo hii katiba inatakiwa iweze kujibu hali kama hii. Nchi yetu bado kipato chake ni kidogo, bado tunaambiwa tunakusanya kama trilioni 1 hivi na vifedha kidogo, na ukiangalia bajeti yetu ni trilioni zaidi ya 30. Kwa ukichukua trilioni 1 hiyo kwa miezi 12 hatufiki hata trilioni 20. Kwa hiyo bajeti yetu bado ni tegemezi. Na hizo fedha tunazitumiaje? Hizo fedha tunazitumia kwa kwenda kufanya chaguzi ambazo zimepelekewa na watu wasiojua siasa. Mimi naamini kwa mtu kama mzoefu wa siasa, mtu kama katibu mkuu wa CCM Mzee Kinana, sidhani kama ni moja ya plani yake mle ndani. Nadhani ni hao watu wapya tu walioingia kwenye siasa ambao wanaanza kutuvuruga. Kwa hiyo kimsingi tumeshuhudia viongozi wakinunuliwa. Chama chetu kimefanya utafiti kwa madiwani, tukapata mpaka ushahidi, tukapeleka TAKUKURU, tukaenda kuambia kwamba kuna hiki kinafanyika, lakini naona hicho hakijafanyika bado, hakijafanyiwa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaoumia ni Watanzania, kwa sababu fedha ya walipa kodi lazima iende ikafanye chaguzi hizi ambazo zinaletwa za marudio.
Mwenendo huu unaogopesha na kuhisi kwamba huenda hatima ya upinzani kawa si njema tena hapa nchini.
La hasha. Ukishaona mpinzani wako anaanza kununua watu wako, maana yake ameshaona nguvu zako na ameshakubali kushindwa. Hiki kitu sio kigeni. Nadhani mwaka 1998 Kenya, KANU walifanya sana huu mchezo, walikuwa wananunua maseneta na nini, mwisho wake tunaona KANU haipo. Kwa hiyo hakuna jambo jipya humu duniani linaloweza kufanyika. Watu walishafikiria na mambo mengi yalishafanyika. Kwa hiyo mimi ni washauri tu hawa wanaonunua Na wanaopenda kununuliwa waendelee, kwa sababu hii inatusaidia sisi kupambanua kwamba chama tulichokuwa tunakipigia kelele katika ufisadi kinaendelea sasa kujitanua na kuonyesha hadharani kwa wananchi kwamba wao ni mafisadi kweli na wako tayari sasa sio kufisidi vitu tu, mpaka hata kununua watu na kuingiza serikali katika gharama zingine za uchaguzi. Na pia hata huo uchaguzi ambao sasa wanaingiza watu sio uchaguzi tena, kwa sababu wao sasa hivi wako tayari kumtangaza wanayemtaka, sio yule ambaye wananchi wamemridhia.
Tutarudi kwako Dr. Mashinji. Dr.
Asante sana.
Lenny, kwa jicho lako na kwa maneno ambayo ameongea Dr. Mashinji, unauangalia upinzani ukidhoofika ama ukiimarika kupitia haya makando kando ambayo wanakabiliana kwa kipindi hiki?
Niseme kwamba jambo kubwa ambalo Waafrika tunapasa kujifunza, nchi zote ambazo zinakuwa na maendeleo zinajikita katika misingi ambayo imeasisiwa na waasisi wa nchi hiyo. Hapa waasisi wa nchi hii walikuwa wanataka iwepo demokrasia, na hayati Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwamba Mwafrika hajifunzi demokrasia kutoka kwingine, ana asilia ya kuwa na demokrasia, na demokrasia yenyewe inatokana na kitu kinaitwa consensus. Mnakaa pamoja, mnajadiliana, mnakubaliana, na kama kuna hoja ambayo hukubaliani nayo unasimama kidete kusudi hoja yako ieleweke. Nadhani kwa bahati mbaya, mimi nasema ni bahati mbaya kwa sababu kadri muda unavyokwenda katika hii miaka 50 tumekuwa tunasahau hii misingi ya demokrasia ya Kiafrika ambayo ilitujengea heshima kubwa ulimwenguni, kwamba Mwafrika ana uwezo wa kuwa na demokrasia. Na demokrasia maana yake ina sehemu nyingi. Sehemu ya kwanza ni kwamba wengi wape, kwa maana kwamba kama mmeingia kwenye uchaguzi na wengi wakawa wamemtaka mtu fulani au wametaka jambo fulani, basi wape, kwa maana kwamba baadaye wanaweza wakagundua kwamba walikosea katika kuchagua kitu fulani au mtu fulani. Lakini jambo lingine ni lile la hoja, kwamba isiwe hoja ya nguvu, bali iwe nguvu ya hoja ile. Na hicho ndicho ni kitu cha msingi sana katika ujenzi wa demokrasia, kuwe na nguvu ya hoja. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yanaendelea kufifia. Na la tatu ni kwamba isiwe tu watu fulani ndio wawe na haki, maana demokrasia nayo inazingatia haki na utu na maadili. Maana bila ethics, yani maadili, hakuwezi kuwa na demokrasia, kutakuwa na ujanja ujanja. Na cha mwisho ni kuzingatia sheria, kwamba watu wanakubaliana, wanakuwa na sheria na basi waheshimu zile sheria, wanakuwa na taratibu, rules, wanaheshimu hizo taratibu. Sasa mimi niseme tu mbele ya katibu wa Chadema hapa na makatibu wote wa vyama kwamba kuna mapungufu ya demokrasia ndani ya vyama.
Okay.
Sasa ni kama yai likikosa kiini litakuwa sio yai, unalipasua hivyo unakuta hili yai limeharibika, maana mpaka kiini hakionekani kama umelichemsha au unalikaanga. Sasa tuelekeze huko kwamba kuwe kwanza na demokrasia ndani ya vyama, ili hoja ndani ya vyama kuwe na hoja na zile hoja zituelekeze sehemu. Alafu kitaifa kuna katiba, katiba za vyama, alafu katiba ya taifa. Hivi vitu visipoheshimika pamoja na sheria, basi kuna bakia ni kubabaishana, maana ule msingi wa demokrasia unakuwa haupo. Kwa hiyo ndio nakuta kwamba katika Afrika nzima, tusiongelee tu Tanzania, katika Afrika nzima, juzi juzi kulikuwa na uchaguzi Kenya, mambo yaliyotokea huku Zimbabwe, mambo yanayotokea Hapa katika nchi za jirani ukiangalia Rwanda wamemaliza uchaguzi wao, lakini kuna mama mmoja alikuwa amejitahidi anasema na mimi kama mama nataka na mimi nisikike.
Nionekane.
Baadaye mara yuko jela, mara yuko wapi, huko Burundi. Kwa nasema Afrika tuna deficiency, tuna mapungufu ya uelewa wa hii demokrasia, na inabidi kwa kweli kama Waafrika turudi kwenye misingi kwamba waasisi walijua kabisa kwamba pawe na demokrasia ili hata maskini awe na sauti, hata ambaye hana kisomo awe na sauti na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema tumepotoka kwenye hii misingi na inabidi turejee kwenye hiyo misingi.
Dr. Lenny ametilia shaka, anasema katika vyama kwenyewe ana hofu huenda demokrasia haipo ndani. Na Dr. Mashinji, katika siku za karibuni kuna watu wanahofia, wanasema ndani ya chama chenu kwenyewe mambo hayapo sawa, na ndio maana kumeanza sasa kuonekana umparaganyiko, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Na katika mitandao ya kijamii hasa Twitter ambako mimi kule ni mfuatiliaji mzuri, naona wabunge wenu wengi huwa wanahofia na kuandika baadhi ya maneno wakisema kwamba kesho kuna mvulana fulani anaweza naye akanunuliwa, kuna hivi na hivi na hivi. Kuna huo mgawanyo kwamba wanaonekana kuna wengine wavulana na wanaume ndio ambao watakaobaki kwenye siasa hizi za upinzani. Nini ambacho kipo Chadema na hasa hata kuzua itafrani na hofu miongoni mwa watu?
Na nadhani hapa Dokta ameelezea vizuri sana, Dr. Lenny, jinsi ya demokrasia na zile hatua zake na maeneo yake yalivyo muhimu. Na katika vyama ukiangalia, umeweza kuona chama chetu jinsi watu wanavyoweza kuwa huru kusema, tofauti na vyama vingine. Huwezi ukaona katika vyama vingine watu wanaweza kusema kitu chochote kinachohusiana na chama, lakini ukiangalia ndani ya Chadema mtu anaweza akatoa maoni yake akaelezea anachofikiria, lakini mwisho wa siku tutafanya maamuzi yetu kwenye vikao. Swala la kuona kwamba kwenye chama fulani kuna demokrasia au hakuna demokrasia linakuwa ni swala la ndani ya kile chama. Kwa mfano, ni ngumu sana kujua chama fulani kwa sababu wana mambo yao na wana makubaliano. Na moja ya vitu alivyovisema dokta hapa ambavyo nakubaliana naye kabisa ni consensus kwenye demokrasia. Kwa hiyo chama kinapokuwa na consensus ndani yao, hilo linakuwa sasa sisi wengine huku nje halifanyi nini? Halituhusu. Sasa hiki chama sisi kinaingiaje kwenye maisha yetu ya kawaida? Chama hiki kinaingia kwenye maisha yetu ya kawaida tunapofika sasa kwenye lile duara kubwa la taifa. Duara kubwa la taifa ndo linafanya CCM, Chadema na wengine wawe pamoja. Ndo hapo sasa inakuja demokrasia ya kitaifa. Sasa kwa muktadha huu nadhani ingelikuwa ni vizuri zaidi tukaongelea demokrasia inayotuweka sisi wote kama taifa, na tukawacha na wengine au Burundi na wapi. Tunajua marais wetu katika Southern Sahara walishatengeneza kikokasi chao cha kusaidiana, huyu ashinde huyu ashindwe ili waendelee. Ila kimsingi tu ni kwamba ndani ya Chadema kuna demokrasia kubwa sana, na mpaka hata sasa hivi tunaendelea na chaguzi za ndani ya chama, na mwaka huu unaokuja tutakuwa na uchaguzi mkuu ndani ya chama. Kwa hiyo viongozi wetu wanapatikana kwa uwazi, hakuna kificho. Sasa watu wengine ambao hawafiki kwenye vikao vyetu na kuona tunafanyaje, tunaendeshaje vikao, ndio inaweza ikawasumbua. Na kwenye vikao vyetu mara nyingi kila mtu anapewa fursa ya kuongea na kila hoja inachukuliwa kwa uzito wake, na pale hoja zinaposhindana huwa tunaamua kwa kura na sio kwa maamuzi ya mtu mmoja. Huo ndio utaratibu tuliojiwekea, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaimarika, na hata mshindani wetu sasa hivi anatuogopa. Matokeo yake anaanza kupenyeza mgawanyiko, kwa sababu hiki kinachotokea ni kutaka kutugawanya, kuhakikisha kwamba hatuko wamoja na hatuendi pamoja kama taifa. Sasa tukirudi kwenye taifa, Dokta ameeleza vizuri sana kuheshimu taratibu tulizojiwekea. Utaratibu namba moja kwenye kila taifa ni ile consensus kwamba tuko pamoja, si ni binadamu kwa imani zetu za asili, za dini, mila na desturi. Lakini utaratibu wa namba mbili ni katiba tuliojiwekea. Sasa hapa kwa sababu muktadha wa mtu kujiuzuru, yani mtu kujiuzuru cheo chake kinatupelekea sisi kwenda kwenye uchaguzi. Sasa hebu tujikite kwanza hapo, tuangalie kwenye sheria na taratibu tulizojiwekea katika chaguzi zetu, kwa sababu usipofuata utaratibu unatengeneza mfarakano, na huu mfarakano unaweza ukapelekea watu kupigana.
Tuchukulie mfano rahisi tu. Ukichukua katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 74, ibara ndogo ya 14, inatoa marufuku kwa msimamizi wa uchaguzi kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Ukienda ibara ya ndogo ya 15 e inawatambua wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi. Ukirudi nyuma, mkurugenzi wa halmashauri, chukulie mfano tu ya Ubungo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ni mtu aliyevuruga uchaguzi wa Saranga, kata ndogo ya Saranga. Kwa hiyo tunarudi hapa hapa, tukijiwekea utaratibu tusipoufuata unaleta mfarakano. Siku mbili tatu hivi CCM wametangaza kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya nadhani Newala kashinda kura za maoni kuwa mgombea ubunge, na alishawahi kugombea hata huko nyuma. Kwa hiyo unakuta taratibu tulizojiwekea tuliziweka makusudi, tukijua kabisa kwamba kuna siku tutakuja kutokuwa na imani na kugombana, hebu tuweke hili zuio, tukaliweka. Lakini kuna watu wanalipuuza na wanapuuza kitu kikubwa mpaka kwenye hatua ya katiba. Ni heri hata ingelikuwa labda kisheria au kikanuni tu, katiba ya nchi. Sasa ukiangalia, ameeleza vizuri sana ndugu, yaani kwa haya machache aliyoeleza ni kana kwamba alikuwa na conclude anafunga mjadala na nadhani waliomsikiliza wamemuelewa.
Wamemuelewa. Tutarudi kwako Dr. Mashinji, nikuache utafakari. Tulishuhudia NCCR Mageuzi ilikuwa moja ya chama imara sana, lakini ikasambaratika. TLP halikadhalika pia walisambaratika. Ukiwa unaendelea na tafakuri hiyo, mmejifunza nini kwenye hilo? Dr. Lenny, kwa haya ambayo ameyazungumza sasa Dr. Mashinji, analia kwa kiwango kikubwa kwamba tumeshindwa kuwa na demokrasia ya kitaifa, si ya kichama tu. Mwelekeo wetu hasa sasa unaenda wapi, hasa tukiona kwamba upinzani uliletwa mahususi kwa ajili ya kuwa kama mchungaji kwa ng'ombe, kwamba huko nakosea njia, rudi huku, twende huku, twende huku. Tunaelekea wapi?
Niseme tu kwamba mimi nina imani kwamba Watanzania, na mpaka sasa hivi Tanzania ni nchi ya amani, kwa sababu Watanzania kwanza wana uvumilivu, na Watanzania ni waelewa, na Watanzania hutafakari. Lakini vile vile niseme kwamba Tanzania bado, nimetumia neno democracy deficiency, kwamba bado tuna mapungufu ya uelewa wa hii demokrasia. Inatakiwa ifundishwe kwenye shule za misingi, kwenye masekondari, kwenye vyuo. Watu waruhusu kuwa na mijadala ili waelewe kabisa maana ya demokrasia ni nini. Maana yake mtu anapokuwa haelewi maana ya kitu, basi anaweza akawa ameshikilia, ni kama kipofu. Anashikilia sehemu moja ya tembo, anasema tembo anafananaje? Anasema tembo ni mwembamba sana, kumbe alishika mkia. Mwingine alishika tu pembe. Sasa namna tu itakayotuwezesha sisi kutatua matatizo hayo ya mapungufu ya uelewa wa demokrasia ni kuyaangalia haya mambo, tunasema objectively, yani bila kuwa na pinde pinde na kupindisha pindisha. Watu wawe wa kweli, wawe wawazi na wawe na maadili, kwa sababu tunayo matatizo ya kidemokrasia. Ukiangalia huku Zanzibar, ukiangalia huku kwetu, ukiangalia hapa na pale, utakuta hayo matatizo yapo na yapo kwa sababu hiyo hiyo. Sasa kikubwa ukisema tutakwendaje kule mbele, kule mbele tunakokwenda tuende kwa kuwa na uelewa, kwa sababu taifa haliishii miaka 5, miaka 10. Taifa ni vizazi na vizazi. Tunaweza tukaenda tukawa ni taifa la Afrika Mashariki, watu wakawa wamepevuka zaidi, sema hii mipaka hii iliyopo hii ni mipaka ya wazungu hii. Waafrika mbona Wakuria wako Tanzania, wako Kenya, Wahaya wako Uganda, wako huku, na lugha zinaendana na Rwanda na kadhalika na huku kila sehemu.
Uganda, Tanzania.
Kwa hiyo Waafrika bado tuna huo vile vile sehemu kubwa ya kusema tujielewe kwamba sisi ni Waafrika na tuangalie umoja. Sasa katika dhana ya kujenga umoja, demokrasia bila consensus kama alivyosema katibu hapa, ndio watu wataanza kupigana ngumi, kwa sababu watu wanapoingia kwenye demokrasia kunakuwa na Emotions, yani wanakuwa na jazba, na mimi nataka nishinde. Sasa huku nyuma ndio sababu sasa hivi kuna matatizo mengi, maana yake huku nyuma katika miaka ya nyuma kama 20 hivi yaliruhusiwa mambo mengi kama takrima, na hayo mambo ya takrima yakaya yamezaa rushwa. Ikiwa sasa wewe kama huna
Takriban.
takrima, yani wala usijitose huko.
Mambo hawezi kuendea. Turudi kwako Dr. Mashinji, ulikuwa ukifanya tafakari. Mmejifunza nini kupitia wenzenu ambao walikuwa imara wakasambaratika? Je, mtaelekea mwelekeo huo ama nyie njia yenu itakuwa tofauti?
Chadema toka ilivyoanza imekuwa ni tofauti kabisa na vyama vingine, na hata ili baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alilikiri baada ya kuona na akasema kwamba chama kinachokuja mbadala ni hiki hapa, sio vingine. Chadema sio chama kilichoundwa kwa neno sasa hivi maarufu, umaarufu ile populism. Chadema sio chama ambacho kinawekeza sana kwenye umaarufu wa mtu mmoja au kutafuta ule umaarufu wa chama wa jumla. Chadema ni chama ambacho kinawekeza sana kwenye misingi. Ndio maana tukiangalia ile infancy narrative ya Chadema ilivyoanza toka wale waliokuwa magavana wawili walivyoamua sasa kuja kuanzisha chama, Mzee Mtei na Bobu Makani, walianza hatua kwa hatua, walitengeneza ile governance system ya chama. Ndio maana hawakukimbilia kwenda kugombea. Tumeanza kuweka mgombea wa urais sisi mwaka 2005. Kwa hiyo tulikuwa na miaka 10 tukiwa tunajipanga. Kwa hiyo tumekuwa tukienda na chama chetu kiko ni taasisi, kiko katika mfumo. Sasa taasisi inapopanuka, kwa mfano kama sasa hivi kumekuwa na sapoti ya watu wengi sana ambao wanaunga mkono chama chetu. Kwa hiyo lazima kuwe na mfumo wa kumanage, kuhakikisha kwamba hao watu wanajua kwamba sisi ni taasisi na tunakwenda pamoja. Mpinzani wetu anatumia mbinu zile zile za miaka ile ile, kuiba kura, kutumia polisi kwa nguvu, kushinda. Akili yake yote iko kwenye kushinda, lakini sio kutengeneza mfumo ambao utawatoa Watanzania kwenye hatua moja kwenda nyingine. Sasa sisi hatuna hofu yoyote na hatuna wasiwasi wowote wa chama chetu kusambaratika kama vilivyosambaratika hivyo ambavyo umevitaja. Sisi tunachokiona kwa wale ambao mmeweza kuishi kwenye nyumba za nyasi, kuna watoto siku hizi huenda hawajui nyumba za nyasi zikoje. Ni sawa na jani moja kudondoka kwenye nyumba, mwenye nyumba anaweza hata asijue kama kuna jani limedondoka, kwa sababu ile misingi iliyounda Chadema haijatikiswa mpaka saizi. Na hata wale wanaojaribu kufikiria kwamba wameisogelea Chadema pale kwenye foundation yake bado wako mbali sana. Kwa hiyo chama chetu kinazidi kuimarika, ila kitu kimoja tu ambacho nitumie sasa hapa kwenye huu mkakati wao wa kutusambaratisha, ambao sisi tunaona kama wanapoteza muda, kwa sababu wana mambo mengi sana ya kuwajibu wa Tanzania kabla ya mwaka 2020, na naona muda ni mfupi sana, wanahangaika na sisi. Sisi wanapoteza muda kwa sababu hawatatusheki. Ila ambacho nataka kuwakumbusha kwamba wanakwenda kwenye misingi ambayo ni ya kitaifa na inaweza ikasambaratisha ili taifa. Mwaka 1961 wakati tunapata kujitawala kutoka kwa Waingereza, tulichokuwa tunapigania ilikuwa ni uwezo wa sisi kuweka viongozi tunaowataka sisi, sio kuletewa na malikia kwamba huyu ndo gavana wenu, gavana naye anachagua ma-DC, afu ma-DC ndo wanatupangia. Sasa tulipopewa ile mwaka 61 ilikuwa ni ghafla mno, tulikuwa taifa changa sana. Mwalimu alijitahidi sana na wote kama taifa tunamheshimu. Alitupeleka mpaka ikafika sehemu tukaridhika kwamba sasa tunaweza tukaweka viongozi wetu wenyewe. Lakini tunavyoona sasa hivi kuna ustaarabu mpya unaanza kujengeka kwamba kuna mtu anaweza akaamua huyu ndo awe kiongozi wenu. Tumeona kwenye chaguzi za kata 43 mtu kashinda na matokeo yapo, wanakuja askari tuna silaha nyingi ambazo tumezinunua kwa kodi zetu, tumewatrain kwa kodi zetu, wanamtangaza wanayemtaka. Okay, tukasema Kiswahili tunasema mwenye nguvu mpishe, kapita. Lakini utampisha mpaka lini? Hilo naye anatakiwa alikumbuke.
Utampisha
Na mwisho tu hapa nimalizie kidogo.
alikumbuke.
Endapo tutafika kama taifa tutakiondoa tulichokipigania, maana yake tutapigana tena kukirudisha. Na tulichokipigania mpaka tukapewa mwaka 61 Ilikuwa ni uwezo wa sisi kujiamlia watakaofanya nini, watakaotuongoza. Kwa hiyo hili ni angalizo kwa serikali kwamba pamoja na mambo mengi watakayoyafanya, hili ni jambo muhimu, lazima walitilie maanani na walitengeneze mazingira ambayo kila raia ataridhika kwamba huyu aliyepatikana ndo sisi tulitaka atuongoze.
Muda wetu ushaisha kabisa.
Nashukuru.
Nataka unijibu katika hii nitakalokuuliza. Unaamini 2018 mtakuwa imara ama dhaifu?
2020 tutashinda, na ili tuweze kushinda 2020, 2018 tutakuwa imara zaidi than ever before.
Dr. Lenny, unaamini kwamba upinzani utakuwa imara ama utakuwa dhaifu kuelekea 2020?
Mimi ninavyoona kwa maoni yangu ni kwamba mabadiliko ambayo amekuja nayo Rais Dr. John Pombe Magufuli yamemjengea heshima kubwa, kwa maana kwamba amepambana na rushwa na anaendelea kupambana na rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki na kwa kweli ilikuwa inalisambaratisha taifa. Kitu cha pili labda ningesema tu kwamba baada ya kuwa amepambana na rushwa, sasa aangalie mambo ya kiuchumi, kwamba kuwe na mzunguko wa fedha hasa kwa hawa watu wenye hali ya chini. Maana ukizunguka zunguka, ukienda Mbeya au ukienda wapi, watu wana shida, wanapata shida ya kuipata hiyo hela.
Watu wanalalamika.
Lakini kwa upande
Wakati watu umeisha. Je, upinzani utakuwa imara kuelekea 2020 ama utakuwa dhaifu?
niseme tu kwamba kuimarika kwa upinzani kunategemea uongozi wa upinzani.
Naam, maneno ambayo anamalizia Dr. Lenny Kasoga anasema kuimarika kwa upinzani kuelekea 2020 ama mwaka 2020 ambao kutakuwa na uchaguzi mkuu kunategemea na uongozi wa upinzani ambao ni wakina Dr. Mashinji. Nikushukuru sana Dr.
Asante sana.
Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambaye tumekuwa naye hapa. Halikadhalika pia tumekuwa na Dr. Lenny Kasoga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi katika Mizani ya Wiki ya juma hili. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi kwa siku hii ya leo.
Asante.
Naam, naitwa Nurdin Selemani. Ndivyo ambavyo tunahitimisha Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo kwa mambo mengine ambayo atakuwa yametokea katika juma husika. Kwaheri kwa leo.